The chief military expert.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar katika mazungumzo kati yake na balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania anayemaliza muda wake wa kazi, Dr. Lu Yujing, ambaye amefika Ikulu kwa ajili ya kuaga. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa misingi madhubuti iliyowekwa na waasisi wa mataifa hayo akiwemo marehemu Mao Zedong, marehemu Mwalimu Julius Nyerere na marehemu Mzee Abeid Amani Karume ndiyo yanayopelekea pande hizo mbili ziendelee kushirikiana, kwani bado zinathamini juhudi za viongozi hao. Dr. Shein amesema kuwa ni miaka 53 hivi sasa tokea Zanzibar na China zianzishe ushirikiano na uhusiano wao wa kihistoria. Zanzibar imeweza kupata mafanikio makubwa kutoka kwa ndugu zao wa China ambao wameweza kuiunga mkono Zanzibar kwa hali na mali. Aidha, Dr. Shein ametumia fursa hiyo kumpongeza na kumshukuru Balozi Yujing kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha miaka 5 aliyofanya kazi hapa Tanzania na kuweza kuendeleza vyema misingi iliyoachwa na viongozi hao waasisi wa mataifa hayo. Dr. Shein ameeleza kuwa Balozi Yujing ameweza kusimamia vyema na kufanikisha azma ya Zanzibar kuimarisha huduma bora za afya, ujenzi wa hospitali ya Abdallah Mzee, ujenzi wa jengo la abiria la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, baada ya mazungumzo yaliyofanyika kati ya Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping na Dr. Shein nchini China. Ametumia fursa hiyo pia kueleza uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya China na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar, huku akiahidi kuendelezwa na kudumishwa na kusisitiza kuwa China imeweza kutoa mchango mkubwa katika kufanikisha sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya afya, viwanda kikiwemo kiwanda cha sukari, sigara, viwanda vidogo vidogo, elimu, kilimo pamoja na matrekta. Rais Dr. Shein ameipongeza serikali ya China chini ya kiongozi wake Rais Xi Jinping na makamu wake wa rais Li Yuanchao kwa kuendelea kuisaidia na kuiunga mkono Zanzibar katika kuendeleza miradi mbalimbali ya maendeleo, hasa ile inayotokana na ziara yake nchini humo mwaka 2013 kutokana na mwaliko wa Rais Xi Jinping. Naye Balozi Lu Yujing ametoa shukurani kwa Dr. Shein kwa mashirikiano aliyoyapata kutoka kwake pamoja na viongozi wote wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wa Zanzibar. Balozi Yujing amesifu mafanikio yaliyopatikana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein, ambapo katika kipindi hicho Zanzibar imeweza kupiga hatua katika kuimarisha sekta za maendeleo sambamba na amani na utulivu. Ametoa pongezi kwa Zanzibar kupata mafanikio hayo akiwa anayashuhudia wakati akiwepo nchini na kusisitiza kuwa katika muda wake huo wa kazi nafasi za masomo zimeweza kuongezeka na wafanyakazi walio wengi wamepata kwenda kujifunza nchini China. Balozi Yujing ameahidi kuwa China itaendeleza uhusiano wake na Zanzibar hasa katika sekta ya kilimo cha mpunga wa umwagiliaji maji, ambapo nchi hiyo italeta wataalamu pamoja na wawekezaji kwa lengo la kukiimarisha kilimo hicho. Ameahidi pia China iko tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutafuta njia za nishati mbadala kutokana na vianzio mbalimbali ikiwemo nguvu za jua, upepo, makaa ya mawe na vianzio vingine. Ameongeza kuwa upatikanaji wa nishati ya uhakika ni hatua muhimu katika kuendeleza sekta nyingine za kiuchumi na kijamii kama vile utalii na viwanda, huku akisifu juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha sekta ya utalii hasa kutoka soko la China pamoja na nchi nyingine za Mashariki ya Mbali. Pamoja na hayo, Balozi Yujing amemhakikishia Dr. Shein kuwa Chama cha Kikomunisti cha China CPC kitaendeleza uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya chama hicho na Chama cha Mapinduzi CCM. Balozi Yujing pia ameahidi kuwa balozi mpya anayekuja kushika nafasi yake atahakikisha anaendeleza mashirikiano yaliyopo hasa katika kukamilisha miradi yote iliyoanza wakati wa kipindi chake cha ubalozi, ukiwemo ujenzi wa uwanja wa Mao Zedong unaoendelea. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.